Bwana, unaitwa nani? Labda mimi nakufahamu, labda unaozungumza nao waambie unaitwa nani.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Dastan Philbert, ila kwa jina maarufu naitwa Dazi China Ndogo. Ni mfanyabiashara wa spare za pikipiki.
Wewe ni mteja wetu mkubwa sana sana sana, unauza spare pale Kariakoo, wanakujua sana. Labda hii miaka 18 ya Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo imechangia kipi katika mafanikio yako?
I say kwa miaka 18 ya Silent Ocean na vitu vingi vya kuelezea, labda nielezee vitu vichache. Kwa sababu tangia nimeanza kufanya nao kazi tangia 2016 before, kabla sijakuwa nafanya kazi na Silent Ocean, kulikuwa na matatizo mengi sana, nilikuwa na wala hata maendeleo yangu sikuyaona, ila tangia nianze kufanya kazi na Silent Ocean, aise, kwa kweli wamenipandisha sana. Mimi ninachowaambia hapa mlipofika ni pazuri sana, ile endeleeni kukaza sana, kwa sababu Silent Ocean kwa sasa hivi mna wateja wengi sana na huduma mnazitoa very clear. Nachotaka kuwaombea, nawaombea kazi njema, muendelee, MSICHOKE, muendelee kutusafishia mizigo kwa wakati kama huko nyuma.
Labda swali la chapchapu tu, kwa sababu wewe ni mteja wetu wa muda mrefu, ni huduma gani inakuvutia sana ndani ya Silent Ocean?
Huduma inayonivutia cha kwanza kule China kwa sasa hivi, kwa mfano sasa hivi China corona silitokea, kwa sasa hivi tunaagiza tu pesa kwa Mchina. Mchina akienda pale wanamkarimu tu vizuri kama walivyokuwa wanatukarimu sisi kule. Kingine ninachovutiwa nacho ni warehouse yao ya hapa Dar es Salaam. Ukienda pale kuna vijana wako sharp sana. Ukifika pale wanakupokea, wanakupeleka kule juu ofisini, baadaye wanakuonyesha container yako na mzigo wako, unaenda unapakia na magari wanayo ya kutosha. Na ni magari yao yani. Yani hapo mimi nakubali sana.
Basi ndugu Dastan, nikukaribishe ndani bwana, kajumuike na wafanyabiashara wengine kupata iftari. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Tuko pamoja.